Naitwa Kagikuyu Godha tena na nikugodha kugodha. Nimeona majenzi, Mungu ameanza kusikiza maombi yetu. Maombi yenye tulisema tunajifunga na kulala. Wa kwanza ameenda ni Raila, ameshaanza kwenda kupumzika kwake Bondo. Sasa mtu mwingine wa Githomo ni kali profesai kabisa. Ngasema kwa hii government kuna mtu anakuja kukufa mkubwa. Chebukati ame rest in peace, but sifurahii, siwezi sema nafurahia. Juu kifo hatuwezi takia mtu. Chebukati amesha rest in peace, tutasema aende pema peponi. Hizo ndio vitu zenye tutasema. Lakini God nimeshaona alalangi penye akiwa. Hajai lala Kayole, na hata lala Kayole ama alale Mathare. Huyo God penye yako ni kama anatusikia tu. Anasikia kilio yetu. Chebukati alituletea Kasongo, Kasongo ametumiza, akatumiza, ametumiza miaka nenda miaka rudi. Sasa ametumiza miaka 3. Sasa watu wake wameanza kunyuria one by one, one by one, wananyuria tu. Kunyuria one by one. Hakuna mwenye anabaki. Na tuombe maombi mbaya. God ndio ako na reason ya kuwaondoa, kueliminate one by one. Saizi nani Chebukati ameshaeliminatiwa. Ndio hiyo baba naye alieliminatiwa. Baba ametolewa tu kwa hii mambo ya kupiganiana mambo za kura. Hivyo ndio sasa kunaelekea. Tunaongojea mwingine afanyikiwe hivyo hata yeye. Venye kwa hii kitu Uhuru alianzia na Wamunyoro. Mungu alianzia na Wamunyoro. Wamunyoro alipelekwa akapumzika kwake. Alipelekwa kwake ushago. Huko ndo alienda kupumzikia. Sasa Mungu amefuata baba, amempeleka Bondo. Sasa Mungu amefuata tena mwingine ndo huyu. Mwingine ndo huyu amenyuria. Chebukati. Sasa wataenda hivyo one by one, one by one. Hakuna mtu mwenye anabaki. Tulisema hii government ni kufagia kufagia. Yeye alipatiwa pesa zake akaitikia, atupatia watu wenye wanaenda kutumaliza, kutuangamiza. Kumbe Mungu anajua watu wenye anaenda kuangamiza vizuri. Sisi hatutakufa. Sisi tulikufa, lakini Mungu wakati wake imefika ya kutuonesha. Hii government haitatangaza nani amekufa, itatuficha kwanza, lakini ameshakufa. Chebukati is rest in peace. Na mnajuanga kitu yenye tunakujanga naongea hapa ni ukweli. Sijaifichana. Chebukati ameshakufa. Na hakuna ati mambo zingine. Na Mungu aendelee na hii kazi yake yenye anatufanyia. Mungu anatufanyia kazi mzuri sana. Hakuna pahali yenye Mungu anaacha mtu. Ya kwanza dogi ya kwanza imeshatolewa, iliondolewa. Inapiga kelele ikiwa huko kwa mlima. Dogi ingine ndio hiyo the same way huko hiyo imefanyiwa hivyo. Mwingine ndio huyo amepumzika. Na tunasema let him rest in peace. Chebukati rest in peace. Na ukifika mbinguni anza kutupangia njia, tunakuja. Anza kupanga njia. Ubishe tu hiyo hodi vizuri. Juu Mungu si mtu wa kubishana na yeye. Mimi niliona Kasongo amekuja kubishana na Mungu. Anatuambia ni brother ya Yesu. Martha Karua alimwambia Mungu si mtu wa kubishana na yeye. Na Wakenya hawa wote wameamua kujifunga juu yake, juu yenyu Kasongo. Na Wakenya wataendelea hivyo. Na Wakenya wataendelea hivyo na wataendelea. Hakuna penye Mkenya atakuwa analala njaa na nyinyi wote mnaendelea kuweka pesa za wao Wakenya kwa mfuko. Sasa angalia pesa ya Mkenya ilienda AU. Billions of money zilienda kupigisha huko AU. Lakini kumbe kuna ng'ombe inaanguka. Kuna ng'ombe inaenda kuanguka. Lakini Mungu ana reason kwa kila kitu. Mungu anakuwa na reason ya kila kitu. Na Kasongo wewe ndio naombanga ukuwe the next person kufanyikiwa venye hao wenzako wanafanyikiwa. Because Kasongo wewe ndio unaumiza Kenya zaidi. Chebukati ulimpatia pesa zake akaingiza kwa mfuko, lakini za Bwerere haziletangi shangwe. Haziletangi shangwe za Bwerere. Chebukati imeshafika the rest in peace. Na si maombi mbaya ati tulikuwa tunamwombea sisi. Sisi hatukuwa tunaombea mtu maombi mbaya, sisi tulikuwa tunaomba maombi inafaa. Sisi tulikuwa tunaomba maombi inafaa, lakini Mungu ameona watu wenye wanatufinyilia ni wakati waende mbinguni. Kasongo the same wewe ulituambia mambo ni matatu. Juu mimi nakuambia Mungu alalangi. Hata wewe maombi ni matatu. Uende hela, Ama uende binguni ama uende jela. Hata hiyo mambo itakuwa hivyo hivyo. Mambo itakuwa hivyo hivyo. Tumechoka kukuja kulalanga kwa hii kiwanja. Tumechoka kutembea kutoka Inda tunakurudi huku. Hatupati kazi. Nimechoka kuendanga hiyo Inda, kiatu inaishanga kila siku. Kila siku unaenda Inda unarudi hakuna kazi. Ninakuja kuuliza mjengo naambiwa sijulikani, siwezi inua simiti. Ni wapi imeandikwa ni lazima ukuwe na nguvu ndio uingie ujue kuinua simiti? Nakwambia Kasongo, maisha imekuwa ngumu juu yako. Wenzako wameanza kueliminatiwa one by one. Walianza na Gachagua, mtu mwenye hajui kuongea. Ikafuata baba. Sasa imefuata Chebukati, na alafu kuna mtu mwingine mwenzako pale. Sijui seneta wa wapi, hata amepumzika jana, hata ya rest in peace. Watu wote wameanza kuenda wale wabaya. Hakuna hata mtu mwenye mzuri anabaki. Na ndio nasema wote wataendelea kueliminatiwa. Hivyo ndio maombi yenye iko hii Kenya. Tutaendelea kuomba na kuomba na kuomba. Na tuombe watu wakufe. Mungu ndiye ako na reason ya kujua kenye inafanyika. Kenye inafanyika. Watoto wataendelea kueliminatiwa. Hakuna mtu mwenye ataendelea kubaki. Hivyo mimi ndio nawaambia. Unaona hiyo design yenye inaendelea kubaki? Mimi naendelea kusema tu hivyo hivyo na iendelee ku maintain na nitaendelea kupiga magoti mpaka siku yenye Kasongo ataondoka. Wenzake wameendelea kutoka one by one. Kasongo ndio atabaki. Mtu mwingine naona anaomba aweze kuwa next ni Kimani Ichung'wah. Kimani Ichung'wah, wewe hata sijui ni nini nitakuwa. Wewe hata nikiwapatia ndawa naweza kupatia ukufe. Because wewe unasumbua Kenya sana. Wewe unafanyanga venye tu unataka. Nakwambia ni high time hata ufike urest in peace hata wewe. Chebukati angeenda, wewe ndio unafaa uende. Wewe ndio ungeenda. Lakini Chebukati juu alikula za Bwerere, akaziweka kwa mfuko akakula, ameshaenda. Sasa kitu yenye atabaiwe imebakia baiwe sanduku ya ngiri sijui ngapi. Juma sanduku zenye tunaonanga wanaziko nazo ni za billions of money na ni pesa zetu. Billions of money hizo ndio wanazikangwa nazo. Hakunanga kitu kingine wanafanyanga. Hizo ndio vitu zenye wanaangaliangwa nazo. Na mimi sitaogopa, nitaishi kuomba Mola aliye mbinguni. Juu hao watu naonanga wakitupima sana. Wanatupimanga akili venye wanatakanga. Na nawaambia Wakenya, hata hiyo Subaru siogopi. I'm ready to die for this Kenya. Na nitakufa na maombi. Sijawahi kosea mtu yoyote. Maombi yangu naombanga Mungu aliye mbinguni. Na nimeona maombi inasikika. Raila ameanguka AU. Wamunyoro alienda. Wamunyoro alienda. Ndio huyo mwingine naye ame rest in peace. Ame rest in peace. Kuna mwingine naomba aende, Kimani Ichung'wah. Azikwe kwa Gikuyu, Kikuyu. Sijamwambia ati ile mabaya, ni venye anatusumbua hii Kenya, venye anataka ndio anataka kufanya. Mimi nawaambia ni high time muanze ku rest in peace. Mabaya ulipiwa hapa duniani na itashikulipiwa lipiwa hapa duniani. Kasongo utailipia hapa duniani. Wewe hutapumzika, wewe utaona venye mambo inaenda. Wewe hatukuombeangi upumzike. Wewe tunakuombea uende upumzike kwako nyumbani. Si ati upumzike ile ya kugenya. Hatutaki ugenye, tunataka utulie, ujionee mambo yenye ulikuwa unafanya mabaya. Na ndio tunasema mabaya ulipiwa hapa duniani na utakosa kulipiwa hapa duniani. Nani ameona yote sasa ndio ameamua kuenda. Ameona yote ndio ameamua kuenda kwake kupumzishwa. Ndio Mungu amemchukua. Chebukati, waendelea, enda tu huko mbinguni ututengenezee njia roho safi. Chebukati, tengeneza roho, tengeneza njia na uchaguane huko mapema. Juu ndio wewe umesumbua hii Kenya, wewe ndio umefanya Kenya imesumbuka sana. Mimi najua the deaf cannot hear, but najua penye huko unasikia hata kama umepumzika. Ukiwa kwa mochari, umepelekwa mochari ya nguvu sana. Umepelekwa mochari ya nguvu sana.
Sijui ni Aga Khan ama inajitanga aje. Mochari yenye naonanga matajiri wanapelekwa. Sisi tunapelekwa hapa hivi, hii ya Nairobi City Mochari. Lakini wewe unaweza pelekwa mochari ya nguvu. Na kuambia wewe ndio unaongelesha hata kama umekufa. Wewe ndio umeacha kama tumeumia. But I can speak to the dead. The dead we can speak with them. Kuja hata uniandame usiku. Magosti najua ziko. Chebukati, najuanga nyinyi mnaweza kuja kutembea usiku. Nyinyi mashetani mlio mumesumbua hii Kenya. Mimi hata siwezi penda uende mbinguni. Enda huko shetani uchomwe. Uchomwe sana. Uende rest in peace uchomwe huko. Hapo ndio unajua Raila kwa Ruto kwa mazishi yako atakuja ongea venye anataka. Sasa hatuwezi tangazia umekufa. But nimekuambia ni high time, pumzika. Rest in peace. Hiyo mabaya yako enda nayo yote. Hatutaki kuisikia. Enda upumzike huko. Tumechoka na nyinyi. Kasongo hata yeye namwambia enda atulie kwake kwanza, aone Kenya ikiruliwa venye inafaa. Mabaya ulipiwa hapa duniani. Hata mimi ningie nikuwe president nilipishe huyu mtu anaitwa Kasongo. Kasongo. Kasongo yo the vampire. Mumenyonya damu venye mnataka. Ni wakati damu zenyu zianze kuenda. Mnaona venye mlikuwa mnatupeleka 66, ni wakati wenyu sasa wa kuenda huko kwa Illuminati. Illuminati ameanza kuwakujia. Illuminati ameanza kuwakujia. Sasa amekujia huyo mwenye alikuwa, yeye ndiye amekujiwa. Hata Raila akujiwe. Raila akujiwe hata yeye. Tumechoka na nyinyi. Kutupelekanga hii mambo ya kutupeleka maandamano tunakufa. Chebukati ameenda. Alienda na roho kadhaa na hata yeye amekujiwa aende. Tumechoka kabisa. Tumechoka na nyinyi matajiri. Si tunataka kudina maskini wenyewe. Tunajijua. Na nilisema I die for this Kenya mpaka siku yenye itapatikana ukweli. Na mimi ni Maumau na siogopi kitu yoyote. Kijana wa Maumau, and I will never be afraid of anything. Maombi yangu itakuwa naombanga kila siku. Kijana wa Maumau hatawahi ogopa kitu yoyote. Mjukuu wa Maumau sitawahi ogopa. Maombi itaishi kusikika yote. Mipaka na mipaka. Mipaka na mipaka nitaishi kupigana vita mpaka siku yenye kutajulikana. Ukweli itakuja kujulikana ya corruption ya watu. Hatutaishi kukuwa na njaa hii Kenya venye iko. Raila ametuletea njaa, Gachagua ametuletea njaa, Ruto ameleta njaa. Kwani hao ni akina nani hii Kenya? Kazi yao ni kutumia watu masubaru. Mang'ombe hao wajinga. Wajinga nyinyi. Hii Kenya mmeileta imekuwa na njaa venye mnataka. Tumechoka. Tumechoka. The Mau Mau fighted for this freedom, tupate freedom inafaa, lakini imeshindikana. Lakini mjue damu ya Mau Mau haijawahi lala. Imeamuka. Mjukuu wa Mau Mau ameamuka. Damu yao bado exist na tutapigana. Na ninaitwa Godha. Na mimi venye iko mnajua nikimalizianga na slogan yangu ni 0798042504. Hivyo ndio tunaomba. Tunataka tupiganiane hii Kenya mpaka siku yenye ukweli itajulikana. Hatutaishi kulala njaa huku na kuna mtu analala kwake mastari na ndiye anatumiza pesa zetu, anaiba venye anataka. Tumechoka kulala njaa. Na Wakenya tunaomba kila kitu ifanyike venye kunafaa. Tumechoka na hizi ng'ombe. Tumechoka na Raila ng'ombe, tumechoka na Kasongo ng'ombe. Hawa watu wote hakuna mtu mwenye tunataka. Na Chebukati amekuwa wa kwanza kuenda. Ameshapumzika. Sasa tunataka kuona huyu mwenye mnaitanga Raila ama atapumzika. Hivyo ndio tunataka kuona. Hawezi rudi Kenya atusumbue hata kali anguke EU. Namba yangu ni 0798042504. Kujeni munishike. Hatutaki kujali hizo mambo ya hizo Subaru. I want to leave this Kenya until penye imefika. Nataka niachilie Kenya penye imefika pahali pazuri. Hatutawahi kosa kazi. To create many jobs iko. Kuna space ya ku create job hii Kenya. Vijana wanaweza okota mbegu za avocado huku. Ziende zikauzwe.
Wachananga kusumbua watu, kazi zinaweza creatiwa, but mtu mwenye anaweza create imekuwa ngumu. Kasongo hataki kutucreatia kazi, na kwa government tunajua hatuwezi toshea hizo sets za hizo maviti za sijui za uchaguzi nini, sikuweko Gen Z kadhaa, maGen Z kadhaa wanaweza weko, na hizo ndio vitu zenye tunataka. Naitwa Kagikuyu Godha tena siku zote.